Watu wenye tabia kuangalia makovu walionayo kamwe hawataweza kufanyika washindi katika maisha yao. Makovu ni yale mambo ambayo ulishindwa katika maisha yako katika wakati wako uliopita. Lakini pia makovu ni yale mambo ambayo ulishindwa zamani ambayo kamwe hautaweza kuyarekebisha tena. Ewe ndugu mtazamaji, makovu ulionayo sio dalili ya kushindwa. Makovu ulionayo ni dalili ya ushindi. Katika hali ya asili, hakuna bingwa yoyote ambaye hana kovu lolote mwilini. Mtafute bingwa yoyote nawe hutakosa kovu katika mwili wake. Lakini makovu hayo hayamaanishi kwamba bingwa huyo ameshindwa, bali makovu hayo yanamaanisha kwamba bingwa huyo majeraha yake yamepona na mapambano bado yanaendelea. Mkumbuke hata Bwana wetu Yesu Kristo wakati alipokuja hapa duniani hakuwa na kovu lolote, lakini mara baada ya kuteswa, kusulubiwa msalabani, kufa na siku ya tatu kufufuka, siku alipokuwa anawaaga wanafunzi wake kuelekea mbinguni, aliwaonesha makovu ambayo yalikuwa ni alama za misumari ambayo alisulubiwa na kuteswa, na akapaa na makovu hayo kuelekea mbinguni ili kuonesha malaika kwamba yeye ni mshindi aliyeshinda kifo na mauti. Nawe ndugu mtazamaji, yawezekana unayo makovu mengi katika maisha yako. Kama nilivyosema hapo awali, makovu ni yale mambo yaliyoharibika katika maisha yako ambayo kamwe huwezi kuyatengeneza tena. Kama Waswahili walivyosema, maji yakishamwagika hayazoleki. Lakini yawezekana kwamba makovu uliyapata kwa sababu ya makosa uliyoyatenda siku za nyuma au kutokana na changamoto za maisha. Napenda nikutie moyo, usiogope. Makovu hayo ni dalili ya ushindi, kwa sababu inaonyesha umepona na bado unaendelea. Kinachotakiwa kufanyika kwako ni nini? Unachotakiwa ni kuacha kuangalia makovu yako na kulialia juu ya makovu yako na kuyahuzunikia makovu yako. Unachotakiwa ni kuanza upya katika maisha yako. Kama ulikuwa ni mfanya biashara na hatimaye biashara yako ikaharibika, unachotakiwa sio kulia na kuendelea kuangalia makovu yako. Kuharibika kwa biashara hiyo ni makovu. Unachotakiwa ni kusimama, kuinuka upya, kuanza biashara upya na hatimaye utafanikiwa. Kama ni ndoa yako imevurugika, labda yawezekana ulimkosea mwenzi wako, unachotakiwa ni kuinuka upya, kumwomba mwenzi wako msamaha na kuanza tena upya kuyajenga mahusiano yako. Inawezekana ni mwanafunzi na ulifanya vibaya katika mtihani wako wa mwisho. Sio mwisho wa maisha. Si kwamba umeshindwa. Kushindwa mtihani si kushindwa maisha. Unachotakiwa ni kujitahidi kuanza upya. Waweza kujifunza na kuanza upya na hatimaye utafika mbali katika masomo yako. Eneo lolote lililokufa katika maisha yako, kama nilivyosema, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni huduma yako imeharibika, hayo yote ni makovu. Kinachotakiwa kwako si kulialia, si kukata tamaa. Inuka upya, anza upya, anza mwanzo mpya, na utauona mwisho mkuu wenye ushindi katika maisha yako. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Silaha ya Ushindi Wako. Hakikisha unaichukua silaha hii, inafanyika ni silaha ya kumshinda shetani, lakini ni silaha ya kukutia moyo kuendelea mbele katika maisha yako. Katika kipindi kijacho tutakuwa na silaha nyingine ambayo itakuinua na kukupa hatua zaidi katika maisha yako. Jina langu ni Mchungaji Nicolaus Robert Nyella. Ninakuhakikishia wewe ni mshindi. Usiogope.